Kile kitabu cha Yeremia ile sura ya 32 kama sikosei, na ule mstari wake wa 27, kama nitakuwa niko sawa sawa. Biblia inasema tazama mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Unaweza kuona huo mstari na ambavyo umejipambanua. Mungu anazungumza na nabii Yeremia. Awaambie watu kwamba yeye ndiye Mungu wa wote wenye mwili. Kwa hiyo unapozungumzia wote wenye mwili, kwa hiyo mimi, wewe, hata kama ni mlevi lakini unao mwili, Hata kama ni mchawi lakini unao mwili, hata kama ni mganga lakini unao mwili, sungura nao wanao mwili, mende wote, Mungu wa wote wenye mwili. Anaeleza na sifa yake kwamba yeye Mungu wa wote wenye mwili hajawahi kushindwa na neno lolote lolote. Ndipo hapa sasa nataka nizungumze na wewe mwenye mwili. Haijalishi changamoto ngumu kiasi gani unapitia, haijalishi unapita kwenye mapito makali kwa namna ipi, haijalishi huoni huku huoni kule, mambo ni magumu, lakini kitu kimoja tu ningependa nikutie moyo. Hupaswi kuona changamoto ulionayo ni zaidi ya Mungu aliyekuumba wewe. Mungu wa wote wenye mwili, hata wale ambao hawamuhitaji wanamuona hafai, kwa sababu kumuona Mungu hawezi, kumuona Mungu hafai, kumuona Mungu ameshindwa, haimtoi kwenye ramani kwamba yeye ndiye Mungu wako. Anabaki tu kuwa Mungu wako, ndiye Mungu wangu. Yeye hajawahi kushindwa na neno lolote lolote. Pengine tu ni majira, wewe hujataimu majira, utajua ni majira gani Mungu amepanga kukutoa hapo ulipo. Lakini Biblia inazidi kutuasa kwamba tuombe bila kukoma. Upaswi kuruhusu roho ya kukata tamaa. Sema amen kama utakuwa umenielewa hapo ulipo, na kutakia baraka na kuombea neema ya Mungu iwe juu yako. Mimi ni chombo mwamuzi mwenye neema. Ukipata baraka ya kutembelea hapa, karibu na Mungu atakubariki. Amen.